Utakuwa umeshuhudia katika maisha yako kwamba watu ambao ni wenye hasira, wenye maneno makali, wenye kukosea heshima, wenye kukulaumu sana ndio ambao akitoka huyu anakuja mwingine, akitoka huyu anakuja mwingine. Unashindwa kuelewa kwa nini watu ambao hawaonyeshi upendo kwako, hawaonyeshi ushirikiano kwako, watu ambao hawahitaji kushirikiana na wewe kufikia mbali ndio wanaozidi kujitokeza katika maisha yako. Kila akitoka huyu anakuja mwingine. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza sababu za kwa nini unaumizwa na watu ambao unawapenda na kuwajali sana. Utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa na huzuni muda mwingi, wanakuwa na maumivu ya mara kwa mara, anakuwa na hasira, anajichukia, kila anachokifanya anaona hakiendi kutokana na aina ya watu ambao unatumia muda mwingi kuwa nao. Kuna kanuni ya Law of Attraction inaitwa kwamba kanuni hii inaelezea kwamba kile ambacho unachokifikiria sana ndicho ambacho kitazidi kutokea katika maisha yako mara kwa mara. Kwa hiyo ukifikiria namna maisha yako ni mabaya, namna ambavyo una maumivu, namna ambavyo watu hawakupendi, hawakuheshimu na hawakujali, ndivyo ambavyo utakavyokuwa unazidi kuona kwamba una matatizo yanafululiza katika maisha yako kila siku. Mambo magumu yanazidi kujitokeza kila siku, kila siku, kila siku. Ni kwa sababu gani? Tunasema kwamba zipo sababu ambazo ni takribani 4 ambazo zinazopelekea mtu kuona maisha yako ni mabaya kila siku. Watu ambao hawakupendi, hawakujali, hawakuheshimu ndio wanaozidi kujitokeza katika maisha yako ya kila siku. Sababu ya kwanza tunasema self hate. Self hate ni sababu tabia ya kutokujipenda, yani ile hali ya kujichukia. Unaweza kujichukia kutokana na muonekano, kipato, elimu, mahali ulipozaliwa, labda haukuwa na mahusiano mazuri na wazazi wako ulipokuwa mdogo, au marafiki zako na ndugu zako walikuwa wanakutenga kwenye sherehe, sikukuu, walikuwa hawataki kushirikiana na wewe. Katika hali kama hiyo unajikuta haujipendi, unajichukia sana, labda au ufaulu wako ulikuwa ni mbovu sana shuleni. Hali kama hiyo inakufanya unakuwa unajiona wewe ni mtu mbaya mwenye matatizo kuliko watu wote katika huu ulimwengu. Na kwa kawaida unapokuwa mtu mwenye hasira, mtu ambaye unakuwa unakasirika haraka, ndivyo ambavyo utakavyoshangaa kwamba kila unapotembea watu wanachochea hasira ndani yako, unajikuta unakuwa na hasira, unakwazana na kila mtu. Ni kwa sababu kile ambacho unachokifikiria sana ndicho ambacho kitakachozidi kutokea katika maisha yako. Ukifikiria mabaya kwa watu, utaona mabaya kila sehemu. Jinsi watu wanavyovaa, jinsi watu wanavyokula, jinsi watu wanavyotembea, jinsi watu wanavyoishi, utapata sababu nyingi sana za kuwachukia watu waliokuzunguka. Na kadri utakavyokuwa unajichukia wewe, kila mtu utakayekuwa unakutana naye utakuwa unamtazama katika mtazamo hasi. Kama kuna mtu unampenda, unaona kama hana upendo kwako, au kama umeoa unahisi labda mke au mume ambaye upo naye ni msaliti. Kwa hiyo muda wote utakuwa unapekua pekua simu kutafuta kuthibitisha kwamba mtu huyo kweli ni msaliti au sio mwaminifu. Kama kuna wafanyakazi ofisini umewaweka, muda wote utakuwa unataka kuwapeleleza kugundua kwamba kazi wanafanya katika au wana mpango wa kukuibia au wana mpango wa kukupindua. Ni kwa sababu gani? Unapokuwa haujipendi unakuwa una wasiwasi, kila unapotembea unahisi watu hawakupendi. Ukiposti kitu katika mtandao wa kijamii unahisi watu watakukosoa kutokana na kile ulichokifanya. Kwa sababu hiyo, endapo atatokea mtu yote akakukosoa katika mtandao wa kijamii, utamjia juu, utaanza kumshambulia kwa maneno makali, asikuzoee, asikufuatilie. Ni kwa sababu gani? Unapokuwa haujipendi unawapa sababu nyingi sana watu ambao hawakupendi kukuumiza zaidi. Lakini kumbuka kuwa once you accepted your own flaws, no one will use them against you. Siku ambayo utakapojipenda wewe, utakapopenda mapungufu yako, madhaifu yako, aibu zako, fedheha na yale mambo ambayo unahisi kama watu wakiyataja unahisi kama utakuwa umevuliwa nguo, ukiyapenda, hakuna binadamu katika huu ulimwengu anayeweza kutumia mapungufu yako, maumivu yako na dosari zako kwa ajili ya kukuumiza wewe hisia zako. Hayupo. Watu wanatumia mapungufu yako pale ambapo unapokuwa na hasira za karibu. Unaposhindwa kutuliza hasira ndani yako, watu wengine wataitumia hasira yako kwa ajili ya kuziumiza hisia zako. Kitu kingine cha pili ni kwamba need to fix people. Need to fix people tunazungumza ile tabia ya kutaka kuwabadilisha watu tabia ya kutaka kuwa control watu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ukimtumia SMS asubuhi anaweza akaijibu kesho au asiijibu hata baada ya mwezi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo unajikuta unapata hasira. Unapopata hasira unaanza kumlaumu kwa nini haonyeshi ushirikiano. Hilo ni kosa kubwa sana. Hautakiwi kutafuta watu watakaoshirikiana na wewe. Unachotakiwa kukifanya ni nini? Onyesha kwamba wewe unastahili watu kushirikiana na wewe. Badala ya kutaka kuwabadilisha watu, badilika wewe. Unaposhindwa kubadilika wewe, utajikuta unawalazimisha watu wengine kubadilika ili wewe ujisikie kuwa mwenye furaha. Na kadri unavyotaka kuwabadilisha watu, ndivyo ambavyo unavyokumbana na ugumu wa watu kubadilika wawe vile ambavyo wewe unavyotaka. Tambua kuwa binadamu ni kiumbe dhaifu.
Binadamu ana mapungufu. Binadamu ni kiumbe mwenye kufanya makosa. Na unapotarajia kumbadilisha mtu awe na tabia ambayo unaitaka wewe, ataziumiza hisia zako kwa sababu hatakidhi matarajio yako na mahitaji yako wewe ya kila siku. Kitu cha tatu ni kwamba umekulia katika familia ambayo ni ya wazazi ambao walikuwa hawakupendi. Kwa kawaida unapokulia katika mazingira ambayo wazazi hawakupendi, marafiki hawakupendi, ndugu unaoishi nao hawakupendi, utajikuta kwamba muda wote wanakutukana, wanakufokea, wanakukaripia, wanakulazimisha ufanye vitu vile wao wanavyotaka. Ukiwaambia mahitaji yako hawakusikilizi. Ukitaka kutengeneza attention, labda unaamua kulia ili waje wakukumbatie, wakubebe, wakuambie maneno mazuri, ndivyo ambavyo unavyoona wao wanakupuuza, wanaondoka, hawataki hata kushirikiana nawe. Katika hali kama hiyo utajikuta unakuwa na hasira ndani ya moyo wako. Ile hasira itakufanya unajikuta haushirikiani nao, na vile vile kuna tabia mbili, aidha utajikuta unatamani watu kuwakamata watu kwa nguvu wawe washirikiane na wewe, au utajikuta unakuwa avoidance behavior, tabia ile ya kuwakwepa watu, hutaki kushirikiana na watu muda wote, unahisi watu watakuumiza, watu watakusaliti, watu watakuibia. Kwa hiyo katika hali kama hiyo kinachotokea ni kwamba, kwa mfano kwa wanawake wengi ambao hawakupata ushirikiano mzuri kutoka kwa wazazi wao, huwa wana tabia ya kuwa ving'ang'anizi, kwamba akimpenda mtu anamng'ang'ania kikweli kweli, hata kama mtu haonyeshi upendo kwake, yeye ndio anazidi kumng'ang'ania. Kadiri mtu anavyozidi kujitenga mbali naye, yeye ndivyo anavyozidi kuwa mwenye kumng'ang'ania. Hiyo ni tabia ambayo itakuumiza. Unapokuwa na tabia ya kutaka kumsaidia kila mtu mwenye matatizo aondokane na matatizo alionayo, ndivyo ambavyo utakavyozidi kuleta watu ambao wanataka kukuumiza hisia zako. Utakapokuwa na tabia ya kutaka kila mtu mwenye matatizo wewe ndio uwe unamsaidia, asilimia kubwa ya watu ni wabinafsi, watakuja katika maisha yako kwa ajili ya kuchukua kila kitu ambacho upo nacho kwa ajili ya kujinufaisha, na hilo jambo litakuwa ni lenye kukuumiza. Unachotakiwa kukizingatia ni kwamba hautakiwi kupata upendo wa watu wengine kwa kuonyesha kwamba wewe una moyo wa kuwasaidia, moyo wa kujali. Hapana. Watu wanatakiwa kukupenda kwa sababu wewe ni binadamu. Usitake kupata upendo wa watu kwa kuwajali sana, au kwa kuonekana kwamba wewe ndio unataka kuwa nao zaidi, au kutaka kuonekana wewe ndio bora, mwenye heshima sana, mwenye hekima, mwenye busara kuliko watu wengine. Hapana. Unachotakiwa kukifanya, fanya vitu ambavyo ni sahihi. Atakayependa acha apende, ambaye hataweza kupenda basi hilo si jukumu lako. Na kingine ambacho ni cha mwisho ni kuwa na tabia ya people pleaser. People pleaser ni tabia ya kutaka kumfurahisha kila mtu. Nakwambia kitu kimoja kwamba katika maisha yako, kama lengo la maisha yako na shughuli unazozifanya ni kutaka kufurahisha watu, hautakuja kufanikiwa katika maisha yako. Hii ni kwa sababu binadamu hatosheki. Binadamu kwa asili huwa hatosheki. Unaweza kushangaa kwamba kuna mtu ambaye kila akipata matatizo unamsaidia kifedha, kila akipata tatizo unamsaidia kifedha, lakini siku moja amekwama kifedha, anahitaji msaada wako, umemwambia hauna uwezo, amekuchukia, amesahau mazuri yote uliyowahi kuyafanya. Kwani ni kwa sababu gani hali hii inajitokeza? Binadamu kwa asili huwa hatosheki. Hatosheki kwamba hata leo akila sana, kesho bado atahitaji chakula. Hata kama leo utamsaidia sana, bado kesho atahitaji msaada wako. Kwa hiyo jambo la kulizingatia ni kwamba fanya kitu kile kipo ndani ya uwezo wako, si kile ambacho unahisi kitamfurahisha mtu fulani. Usifanye kitu fulani kwa sababu unataka fulani afurahi. Ni kwa sababu wakati mwingine unapotaka kuwafurahisha watu, watu unaotaka kuwafurahisha siku zingine wanakuwa wanapitia stress. Kwa hiyo unajitahidi kumlazimisha yeye afurahi kwa kile unachokisema au kile unachokifanya, lakini yeye haonekani kufurahia. Kwa hiyo utaanza kuhisi kile unachokifanya wewe hakina maana. Au umekwenda sehemu mbele ya marafiki zako, unajaribu kuongea kitu, kuongea utani, maneno yenye utani, kutaka wao wacheke ili wakuone wewe ni mchekeshaji, lakini unaona hata hawacheki wala hawaonyeshi ushirikiano wowote. Kwa hiyo katika hali kama hiyo utaanza kujiona kama vile ni mtu ambaye ulichanganyikiwa, mtu uliyokosea njia, au hauna kitu cha maana cha kuweza kuzungumza. Katika hali kama hiyo utaanza kujisikia vibaya. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba fanya kile kitu ambacho ni sahihi, na vile vile usijitoe zaidi kwa watu kuliko wao wanavyojitoa kwako. Siku zote utapata maumivu kutokana na tabia za watu kama unajitoa zaidi kwao kuliko wao wanavyojitoa kwako. Zingatia kwamba upendo haununuliwi, upendo unakuja wenyewe. Jitoe kwa watu, lakini angalia na wao wanajitoa kwako. Kama wewe unajitoa kwao kuliko wao wanavyojitoa kwako, tambua kwamba hayo unawatengeneza wewe ni maumivu. Usijitoe zaidi kwa watu zaidi ya vile wao wanajitoa kwako, kwa sababu binadamu sisi sote ni sawa. Hakuna binadamu ambaye ni bora kuliko wewe, na vile vile hauwezi kuwa bora kuliko mtu yeyote. Jambo la kulizingatia ni kwamba hakikisha upendo wako wewe na watu wengine, mahusiano yako wewe na watu wengine inakuwa ni 50 kwa 50, asilimia 50 kwa 50, kwamba ukifanya kitu kizuri unaacha, unasubiri na yeye uone nini atakachokifanya. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yako atakavyokwenda. Lakini ukitaka muda wote kumsaidia mtu tu, yeye hafanyi chochote kwako, jambo hilo litakuja kukuumiza. Ni kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kutegemeana. Huwezi ukaishi na mtu ambaye yeye muda wote anakutegemea wewe, halafu wewe hutegemei kitu chochote kutoka kwake. Jambo hilo litakuwa ni lenye kukuumiza. Zingatia hilo kwamba usipojipenda Watu ambao hawakupendi ndio utajikuta wanawalazimisha wakupende, watenge muda wa kukujali, wakutumie message, wakupigie simu, wawe wanataka kukuliwaza, wawe wanataka kufuta machozi. Jambo hilo hautakuja kulifanikisha katika maisha yako yote, siku zote za maisha yako. Haya niliyokwisha kuyasema vile vile unaweza kuyapata kupitia vitabu vyangu. Vitabu ni maarifa, vitabu ni hazina, na vitabu vile vile vinaweza vikabadilisha maisha yako. Vitabu vyangu ni takribani 7, kikiwemo kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu na kitabu cha Badili Fikra Zako Badili Maisha Yako. Jinsi ya kupata vitabu vyangu ni kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kwa kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Jina langu ni Said Kasege, napatikana katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, na vile vile usisahau kusubscribe, like na kucomment.